Tunamshukuru Mungu atupaye nguvu na uweza na anayetuwezesha kuweza kuzunguka nchi ya Tanzania yote. Na wakati huu ni ziara ya maombi ya toba ya kimkakati katika mkoa wa Arusha. Tuko safarini kuelekea mkoa wa Arusha na tayari tunaingia katika maingilio ya malango yake, na kama Mungu alivyotuagiza ya kwamba tuyafunge malango yaliyo katika nchi ya Tanzania ambayo yanaingiza uharibifu katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunasafiri na timu yangu tukiwa kwenye hali ya kuomba na kufunga na kumtaka Mungu kwa karibu sana, huku tukikuhitaji wewe uliye mwenyeji wa mji wa Arusha kujitokeza kwa wingi. Mjitokeze wenyeji wa mkoa wa Arusha, maana sasa ni zamu ya Arusha baada ya kuwa tumetoka katika mikoa mingine, na tukitoka Arusha tunakwenda mkoa mwingine tena, tutakwambia tunaelekea mkoa gani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ni ziara ya maombi ya kitaifa mkoani Arusha. Ziara ya maombi ya kitaifa mkoani Arusha. Na tunao mkakati wa kuyafunga malango na kuyakaza makomeo na kuvithibitisha vizingiti vyake. Na tumeweka kiapo juu ya hayo malango kuhakikisha ya kwamba tunasimama na nchi ya Tanzania na taifa letu, ili Mungu aweze kutusamehe na kututia nguvu na kutusaidia katika siku za mwisho tulizo nazo mbaya kabisa. Uovu umefika kiwango kikubwa mno katika mataifa mbalimbali, na sasa uovu umeingia mpaka nchi ya Tanzania, uovu wa hali ya juu. Tanzania imebeba dhambi ya ulimwengu mzima, kwa sababu ulimwengu unaitazama Tanzania kama msaada. Sasa Tanzania kama msaada wa mataifa mengine haitaki kusimama kwa zamu yake. Watu wamechoka, wachungaji wamechoka, waombaji wamechoka. Huu ni wakati sio wa kuchoka sasa. Kila mmoja ainuke, usilale usingizi. Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa huduma ya uamsho na matengenezo ya kanisa, kusimama barazani pa Bwana kwa zamu zetu, kuhakikisha ya kwamba tunasimama mahali palipobomoka. Mwanamke asimame mahali palipobomoka, mwanaume naye asimame mahali palipobomoka, vijana kwa wazee, kwa watoto, kila mtu kwa zamu zao, tusimame mahali palipobomoka. Na tukishaweka malango yake na kuyakaza makomeo, tuhakikishe ya kwamba hakuna kabisa kitu kinachoingia kisichoweza kumpendeza Mungu. Na tutakuwa katika baadhi ya redio tukiachilia mafundisho mbalimbali, na tutakusanyika mahali pale ambapo Mungu ametuelekeza tukusanyike. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kamati ya wanamaombi walioko mkoa wa Arusha ambao wamekwisha kujiandaa kimkakati kutupokea, na tayari tumekwisha kuingia katika huo mkoa kiroho kabla tujaingia kimwili. Na tutakuwa pale Pepe Hoteli jirani na ikulu ya mkoa, ikulu ndogo ya mkoa. Pepe Hoteli iko karibu na mahakama. Tutakuwa hapo siku zote kuanzia Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Kumbuka ni siku nne, ziara ya siku nne mkoani Arusha. Na ukiwa unaelekea hapo Pepe Hoteli, kitu ambacho kitakupa ishara kwamba umefika ni hoteli iliyoko barabarani ya Mount Meru Hoteli. Iko barabarani kabisa katika njia zote. Watu wote ambao ni wenyeji wa mkoa wa Arusha wanaifahamu mahali ilipo. Kwa hiyo tunaingia redioni sasa na tunakwenda kuachilia vipindi vyetu na mafundisho yetu na kuweza kuamsha watu ili tuweze kuingia katika hali ya kumtaka Mungu na tuweze kupanda mpaka mbingu ya saba. Kumbuka tumekuwa na season ya mafundisho ya mbingu ya saba. Kwa hiyo tutaendelea na maombi ya namna hiyo na watu kuamsha ili wajue ya kwamba hatuwezi tu kuomba juu ya taifa na hatuwezi kuomba kuyafunga malango ikiwa sisi wenyewe tuko chini kuzimu katika ulimwengu wa roho. Lazima tutoke tupande mpaka mbingu ya saba. Tukishapanda mpaka mbingu ya saba ndipo tutakapokuwa na uwezo wa kuwavuta watu wengine, kuwavuta watoke mahali waliko. Watu wengine wamefungwa na miungu yao, wamefungwa na mapazia ya hekalu. Pazia la hekalu inaweza ikawa ni dini yako, inaweza ikawa ni dhehebu yako, inaweza ikawa ni mifumo yako ya kibiashara ambayo unaifanya. Inaweza ikawa chochote kile ambacho wewe umekitukuza kikasimama kama pazia la hekalu kukuzuia usogee mbingu ya saba. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetupa neno la wakati kutuijia Tanzania na huduma ya uamsho na matengenezo ili tusimame mahali palipo bomoka. Na tutaendelea na season hii ya mafundisho haya huku tukiakaza makomeo kila mkoa kuketishwa mbingu ya saba katika maombi na katika roho. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Arusha, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni siku nyingine ya tarehe 8, siku ya tarehe 8 Alhamisi, mwezi wa 6 2023. Tunamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi kuweza kufika hapa Arusha na tunayo kazi kubwa ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotambulishwa na mtumishi wa Mungu mtangazaji, naitwa Mwalimu Augustine Tengwa, kiongozi wa HudumayaUamsho na Matengenezo ya Kanisa. Utumishi huu ambao Mungu ameweka ndani yangu umebeba dhana ya kitaifa pamoja na kanisa, si tu kanisa la Tanzania bali ulimwenguni kote. Injili ya matengenezo, injili ya kanisa lazima ifike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasikilizaji wangu ambao mmekuwa mkinifuatilia kwenye redio mbalimbali na kwenye channel yetu ya Tengwa TV, niliwaambia ratiba ya kufika Arusha tarehe ya jana, na tayari tuko Arusha kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Mungu ametupa ya kuliombea taifa la Tanzania, na tunakwenda kila mkoa tukiomba rehema za Mungu kwa ajili ya mkoa huo. Tunapofika katika huo mkoa, Mungu anatupa kibali kutafuta vyombo vya habari na kuweza kusema mambo machache ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya watu wake. Tuko siku za mwisho, siku mbaya mno. Kwa hiyo uwepo wetu katika mkoa huu ni kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania na kuombea mkoa huu wa Arusha. Wale ambao mmekuwa mkitufuatilia katika huduma hii ya uamsho na matengenezo ya kanisa na mmekuwa mkifuatilia kilio cha toba ya kitaifa, tumekuwa sehemu mbalimbali. Mkoa wa Dar es Salaam tumekuwepo, mkoa wa Morogoro tumekuwepo, Njombe tumekuwepo, Iringa tumekuwepo, Dodoma tumekuwepo, tukizunguka namna hiyo. Mkoa wa Pwani tumekuwepo, Bagamoyo huko tumezunguka pamoja na watu wa Kilimanjaro. Baada ya Arusha, mjiandae na kuja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale ambao mna mzigo wa kuomba kwa ajili ya taifa na kuomba kwa ajili ya mkoa wetu wa Arusha na maisha yetu kwa ujumla, hali ya kiroho, kanisa la Mungu limekwama kiroho sana. Nafikiri ni hali ambayo kila mtu anajua kwamba kanisa linapitia changamoto kubwa za kiroho, na ni wakati sasa wa kuliamsha kanisa la Mungu liweze kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Hii nchi yetu Mungu ametujalia, na kumbuka yale ambayo nimekuwa nikieleza kila siku kwamba Tanzania ni nchi ya agano, na Mungu ameweka vitu vingi katika taifa letu, na yako mambo mengi Mungu ameyaweka katika taifa hili. Lakini kama taifa hilo lisipojitambua kwamba ni taifa la kiroho na Mungu amelipa dhamana kubwa taifa la Tanzania kusimama na wokovu ulimwenguni, basi ujue ya kwamba kila kitu ambacho kitakusudiwa kiovu kitaingia kama kanisa lisiposimama. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa lisimame kwa zamu yake, wana maombi wasimame kwa zamu zao, kuomba kwa ajili ya taifa, kuomba kwa ajili ya serikali, kuomba kwa ajili ya maamuzi mbalimbali yanayoendelea kufanyika kwenye nchi yetu. Lazima tuombe Mungu aweze kutukumbuka na kutusaidia na kurehemu kabisa taifa letu. Na ikumbukwe kuwa nyakati zile za kina Danieli walisimama na taifa la Israeli hata wakati ule taifa lilipokuwa limepelekwa utumwani. Kama Danieli asingesimama nyakati zile walipokuwa kule kwa Nebukadnezar Babeli, hali ilikuwa ni mbaya mno. Kwa hiyo siku zote kama inavyosema Ezekiel ile sura ya 22 mstari wa 30, maandiko yananiambia kwamba Mungu akatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo hata hapa Arusha Mungu anatafuta mtu, anatafuta mtu ili asimame mahali palipobomoka, ili Bwana asije akaipiga nchi kwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia Mungu alipochungulia, ukianzia ile Ezekiel sura ya 22, ukianzia mstari wa 23 mpaka 32, kuna mambo mazito Mungu ameyasema hapo. Utaona kabla taifa halijafanya uovu, kinachofanya uovu ni watu wa Mungu kwanza. Kabla taifa halijatenda uovu kumwacha Mungu, kinachoanza sio taifa kukosea, sio viongozi wa serikali wanaoanza kukosea. Viongozi wa serikali wanaweza wakafanya maamuzi mabaya au wakakosea. Ujue kwamba kuna kanisa, viongozi wa dini waliopewa nafasi na Mungu wamekosea. Kwa hiyo kama viongozi wakipotoka, basi ujue viongozi wa kanisa wakipotoka, ujue kwamba hiyo nchi haitakaa sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anaposema nataka kanisa langu, kipindi kile utaona Israeli, Mungu alipokuwa akiachilia roho yake juu ya utawala mbalimbali, akiweka wafalme wa Yuda na wafalme wa Israeli.
Utaona Mungu alikuwa anaweka makuhani ndani yake na anaweka manabii, na manabii ndio waliokuwa wanaamua aina gani ya uongozi ukae kwenye hicho kiti. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona walipokuwa wakikosea viongozi wa kiserikali nyakati zile za taifa la Mungu zamani, Mungu alikuwa anaghadhabika na anamtuma nabii kwenda katika hilo taifa kumwambia. Na makuhani walipokuwa wakiziacha njia, Mungu anatuma nabii kwenda kwa makuhani kwamba makuhani wamefukiza uvumba. Mfano mfalme Yeroboamu alipoliacha kusudi la Mungu, na utaona alivyowakosesha wana wa Israeli. Yule alikuwa ni mtawala wa taifa la Israeli, lakini ikumbuke kuwa ile nafasi aliyopewa Yeroboamu haikuwa nafasi ambayo amepewa kwa sababu amependa kupewa. No, zilikuwa ni hasira za Mungu. Hasira za Mungu ndio zilipelekea Mungu afanye maamuzi ya kumchagua Yeroboamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sulemani alipotoka. Sulemani alipopotoka, mabaya akaingia kwenye ikulu ya Sulemani. Na utaona ufalme wa Sulemani unagawanyika. Mwanae Rehoboamu anainuka kupinga utawala wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipoinuka kupinga utawala wa baba yake, angalia, yakatokea makundi mawili. Watu wakabaki upande wa Sulemani, wengine wakaenda upande wa Rehoboamu. Na utaona walivyoinuka wale wazee kumwendea Rehoboamu, wazee wa nchi wakamwendea Rehoboamu wakamuuliza, utatufanyia nini? Nchi inapita kwenye hali ngumu, utatufanyia nini Rehoboamu? Tuambie ahadi zako. Kama ambavyo wanasiasa wanapotaka kuchukua nafasi ya maongozi wanapita kwa wananchi, wananchi wanauliza, utatufanyia nini mbunge? Tukikupa ubunge utatufanyia nini? Tukikuweka kuwa diwani utatufanyia nini? Tukikupa mwenyekiti wa mtaa utatufanyia nini? Wanauliza watafanyiwa nini? Unajua yule bwana alikataa shauri la wale watu ambao walikuwa wamesimama, shauri la wazee. Rehoboamu walipomwendea Israeli kumuuliza utatufanyia nini, akaenda kuuliza makundi mawili. Kundi la wazee wakamwambia fanya 1 2 3. Kundi la vijana wakamwambia, oh, sikiliza wewe mfalme, unataka kuwapa ahadi gani hao jamaa? Waambie hivi, kiuno cha baba yako Daudi ni kidogo sana, kidogo sana kuliko kidole chako cha mwisho. Kwa hiyo kama baba yako Daudi aliwapiga kwa kongwa, basi mimi nitawapiga kwa nge. Unaona kitu hicho? Ni maamuzi aliyopata kutoka kwa vijana. Kwa sababu gani? Makuhani wameacha kusimama mahali pao, manabii wametoka mahali pao, kuna kitu wamekishika kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kilichotokea. Mungu akatuma nabii aende kwa Yeroboamu, akakutana naye njiani. Yule nabii akachana vazi lake alipomwona Yeroboamu, akachana vipande 12 vya lile vazi lake, makuwa anavaa majoo kama kanzu. Alipochana vipande 12 akatabiri akasema, sikia wewe Yeroboamu, toa wewe vipande 10 katika vazi langu, alafu hivi vipande viwili viache pembeni. Kwa sababu nini? Bwana amesema kabila 10 za Israeli zitakuwa chini ya mkono wako, nawe utakuwa mfalme wa Israeli kwa neno la Bwana. Haya ndio asemayo Bwana. Oh, yule mfalme yule Yeroboamu akapiga kelele akasema, oh, mimi niliye mbwa tu, niliyekuwa mtumwa, anajiita mbwa. Alikuwa mbwa. Maandiko yanasema mimi niliye mbwa nitakuwaje niende ikulu? Ni kweli unapoweza kuona viongozi mbalimbali kabla hawajapata nafasi wanapita kwa watu wanaomba nafasi, la kuwa wananyenyekea sana wa namna watakavyotoa mustakabali wa taifa. Wabunge wetu wanakuja kuomba kura kwa watu, wanazungumza maneno mazuri. Mimi jamani, mnajua ni kijana wenu, ni mpole, mnafahamu tumekuwa pamoja na ninyi, tunahangaika hapa. Lakini akifika kwenye kila kiti anageuka, hakumbuki tena kwamba kuna watu walimpeleka pale. Kwa nini? Kwa sababu waombaji walimpa kura za kuvoti, walivoti kwa mkono, lakini hawajui kuvoti kiroho. Unapompa kiongozi unapiga kura, lazima ile kura yako ya maandishi uipeleke kiroho pia, uigeuze ili Mungu alete mustakabali kupitia huyo kiongozi uliyemweka madarakani. Usiombe tu kwamba tumepiga kura, tumempa udiwani, tumempa ubunge, tumempa nafasi, ameenda mpaka kwa waziri, tumempa mwenyekiti, alafu kasahau kwamba unapaswa pia umpeleke kiroho mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, ili maamuzi anayoyafanya kila mahali, anafanya bungeni, anayofanya akiwa kwenye mahakama, kama ni hakimu, kama ni jaji, kama ni waziri, yaende sawa sawa na mpango wa Mungu ulio katika taifa hilo au katika hilo eneo. Kwa hiyo Yeroboamu alipopewa nafasi ya urais akaenda akatawala Shekemu. Unaona, akajenga Shekemu, akajenga na Betheli. Lakini angalia, akawaza moyoni mwake akasema, kama hawa watu wataenda kuabudu Yerusalemu. Angalia, maana yake mtawala akaingia kwenye maongozi ya kiroho. Kwa sababu gani? Manabii hawapo.
Makuhani hawako. Kwa hiyo ikalazimu aanze kuwaza kikuhani. Ikifika mahali kiongozi wa nchi akiwaza kikuhani, maana yake ujue makuhani wameacha nafasi zao, manabii wameacha nafasi zao. Kwa hiyo akaanza kufanya maamuzi ya kiroho juu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini waombaji katika roho hawako wa kumtegemeza Yeroboamu? Hawakuwa na Walawi, walikuwa wameacha kazi zao sawa sawa. Yeroboamu akaanza kuwaza moyoni mwake, oh, hawa watu wakienda Yerusalemu kuabudu itakuwa ni vigumu kwangu kutawala. Kwa nini? Maana wakienda kule huenda mfalme akawaingizia mazingira mengine ya kisiasa. Kwa hiyo tufanyeje? Akasema hawa watu nitawatengenezea ndama. Bwana Yesu asifiwe. Akawatengenezea ndama. Mmoja akamweka Dan na mwingine Betheli. Akaweka pale, watu akawaambia mtaiabudu miungu ya ndama, ya ng'ombe, ya dhahabu. Akaweka pale, akawaambia watu njooni mwabudu hapa. Na leo ziko sauti nyingi utasikia, oh, njoo huku, njoo kule, njoo kule, ziko nyingi. Na watu wametengenezewa ndama, wamewekwa pale. Kanisa liko wapi la kuweza kusema rudisha? Hiyo sio kweli. Huko nakotupeleka mtumishi wa Mungu hapana. Huko mchungaji nakotupeleka hapana. Usitupeleke namna hiyo. Hawawezi kwenda kwa sababu wameacha maombi, wameacha kuomba. Kila mtu anatafuta kuomba juu ya shida yake, kuomba juu ya familia yake. Yeroboamu alipopotoka, Mungu akamtuma nabii. Akaenda yule nabii kijana Betheli, akanena kwa neno la Bwana, akasema, madhabahu, madhabahu, sikia nikwambie, siku zinakuja atazaliwa mtoto Yosia, na kwako atawachinja makuhani wanaohudumu hapo. Kwa sababu gani? Sio kazi yako wewe mfalme kuweka makuhani, umepotoka. Lakini nikwambie, kosa la Yeroboamu lilitokana na waombaji ambao walikuwepo, wanapaswa kuomba, hawakuwepo waombezi. Ndio maana alikosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyoona mambo mbalimbali yanatokea kwenye makanisa yetu, kwenye vikundi vya maombi, ni kwa sababu wana maombi hawajabeba dhana kitaifa, hawajabeba hoja za kitaifa, hawajabeba ajenda ya kitaifa. Usipobeba ajenda ya kitaifa, vitu vitavamiwa, nchi itaingia katika hali fulani ambayo haifai. Makanisa huko ndani vurugu itakuwepo kubwa kwenye maongozi, ngazi za kiaskofu, ngazi za wachungaji, wainjilisti na walimu, kutakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kuomba. Na nipende kukuambia kwamba napomalizia muda wangu siku ya leo, ninajenga tu msingi na kukuambia tumebeba dhana gani. Tutakuwa na siku 4 mahali hapa za kukuamsha roho yako, kukuamsha na tuweze kujua namna ya kwenda kuomba mbele za Mungu na kusimama na taifa la Tanzania, kusimama na malango yaliyoko katika Arusha. Kumbuka mkoa wa Arusha ni lango na tumepakana na nchi jirani. Lazima tujue jinsi ya kuomba na kuelekeza maombi yetu kwenye malango na kuyasimamisha malango na kukaza makomeo yake na kuzikaza zile boriti ili vitu viovu visiingie katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu viovu visiingie katika taifa. Moja ya vitu viovu ambavyo ni vibaya sana kuingia katika taifa ni ushoga. Kupinga kabisa roho ya ushoga isikae katika taifa. Na kwa imeshajipenyeza kwa kidogo kidogo, imeanza kuingia, imeanza kuota mizizi, basi tung'oe mpaka mizizi hiyo. Ukiacha hiyo mizizi midogo midogo ambayo inaingia kwenye taifa, ukalea tu uovu kidogo, utashangaa ghafla unakuwa ni mti mkubwa. Kwa lazima watu wajipange kimkakati kuhakikisha kwamba wanayafunga malango na tunakaza makomeo yake na mabolti yake pia tunayatia imara, tunayatia imara yawe malango ya chuma kama almasi. Haya ni mambo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuwepo pale na kesho pia tutakuwepo na Jumamosi na Jumapili. Tutakutana pale Pepe Hoteli. Wana maombi wote ambao wana mzigo wa kuomba kwa namna zao kuliombea taifa na kujipanga kimkakati, tunakutana pale Pepe Hoteli. Pepe Hoteli iko wapi? Pepe Hoteli iko maeneo ya Ikulu ndogo ya mkoa, iko Ikulu ndogo hapo karibu na Mahakama Kuu. Ukifika Mahakama Kuu unashuka kwa chini na hiyo barabara ya kanisani, barabara inaitwa Kanisa Road. Ukienda na hiyo barabara ya Kanisa Road mbele kidogo utakutana na mahakama. Ukishuka chini kidogo utaenda utakutana na ukuta wa Ikulu mweupe. Ukienda mbele kidogo tu umevuka ile ukuta wa Ikulu, kulia kwako ni ukuta wa Ikulu, kushoto kwako utaona bango jeupe limeandikwa Pepe Hoteli. Ni hoteli tu pale mahali pale. Tumepata nafasi kidogo ya kuweza kuketi na kupata faragha pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu muda wangu hautoshi, nilipaswa kuanza mapema, lakini muda haukutosha. Nilikuwa mahali pengine, mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo nivumilie na usiache kuwepo siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wetu wa kukusanyika saa 9 mapema. Wale ambao mtaweza kufika saa 9, karibuni sana. Mnaoweza kupanda magari, wenyeji wa Arusha wanafahamu kwamba utafikaje pale. Ni karibu sana kutoka Mianzini, unatembea kwa mguu au unaweza ukachukua bajaji au ukapanda daladala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ramani ndio hiyo jinsi ya kufika. Lakini baadaye pia Mtangazaji atakusomea kwa sekunde chache vizuri, akupe maelekezo jinsi ya kufika mahali hapo. Na kama ukitatizwa, naomba nikutajie namba ya simu ambayo unaweza ukapiga hiyo simu na ukapokelewa na wenyeji watakao kuwepo hapo. Piga simu ifuatayo: 0693 75 0699, 0693 75 0699. Hiyo ni namba ya kupiga kupata maelekezo. Namba nyingine ya kupiga hapo nikutajie namba nyingine, tutakutana hapo siku ya kesho, Pepe Hoteli, jirani na Ikulu ndogo. Ukitatizwa jinsi ya kufika hapo hiyo Kanisa Road, kama utatatizwa, piga simu hii nyingine ya pili, 0784 365 515, 0784 365515. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Na msikilizaji, ukuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mwalimu Augustine kutoka HudumayaUamsho na Matengenezo ya Kanisa, na amekualika hapo katika maombi kuiombea taifa, kuomba kwa ajili ya mkoa huu wa Arusha. Namna ambavyo unaweza ukafika pale ni unapanda magari ambayo kwa wao ambao wanatoka Ngaramtoni, unapanda magari unashukia pale Mianzini. Mianzini pale ukishashuka pale Mianzini utauliza tu Pepe Hotel iko sehemu gani? Naam, ndio kuvuka Sanawari au mahakama pale, mahakama ya Arusha. Ukifika tu pale ukauliza Pepe Hotel iko sehemu gani, utaelekezwa, si mbali sana. Lakini pia kwa wewe ambaye unatoka Tengeru, unatoka Tengeru huko, unaweza ukapanda magari ambayo unatoka Tengeru ukashukia barabara au ukashukia Mount Meru Hotel. Ukishashukia Mount Meru Hotel unashuka na hiyo barabara moja kwa moja utakuwa umefika pale katika hoteli hii ambayo inakwenda kwa jina la Pepe Hotel.
Kushoto kwake huo.
Au ukishuka tu pale ukauliza madereva bodaboda watakuelekeza pale Mount Meru Hotel, kwa sababu ni barabara hiyo ndiyo ambayo inashuka na kupeleka moja kwa moja pale Pepe Hotel. Au unaweza ukatumia namba zifuatazo kwa ajili ya kuwasiliana na watumishi wa Mungu kukuelekeza. Namba ni 0693 75 06 99. Narudia tena, namba ni 0693 75 06 99 au kupitia 0784 36 55 15. Namba hizi pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi, au pengine unahitaji kuombewa, unaweza ukatumia namba hizo hizo. Namba ni 0693 75 06 99 au kupitia 0784 36 55 15. Hizo ndizo namba ambazo unaweza ukazitumia. Mimi ni Method Charles. Mwalimu Augustine atakuwepo tena hapo kesho kwa ajili ya kuendelea kukujuza na kuleta uamsho katika jiji hili la Arusha kupitia Habari Maalum FM, kiunganishi cha mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Mimi naitwa Method Charles, endelea kufuatana nasi katika matangazo yetu ya leo.